Maendeleo yatapatikana ukisha kuwa na ushirikiano. Upande mmoja kuna madiwani, upande mwingine kuna wataalamu. Kwa hiyo halmashauri zetu zitastawi pale tutakapokuwa na ushirikiano madhubuti kati ya pande hizi mbili, wataalamu upande mmoja na wanasiasa upande wa pili. Lakini zaidi ya pale, sisi ni jeshi kubwa, mambo yetu basi na yenyewe yawe makubwa, kwa maana maamuzi yawe makubwa. Yanakweje maamuzi makubwa? Ni pale tunapoaminiana upande mmoja hadi upande wa pili. Lakini hadi kufikia hapa, tujipime kabla hatujapimwa kwa ajili ya manufaa ya nchi na watu wetu. Muda wako kama umeisha, kama umekuta kwamba hujafanikiwa, waachie nafasi wengine afanye nini, waitumikie hiyo nchi hapo. Kwa katika hilo ni mambo zaidi. Hapa mmekuja Dodoma, mtakuja kuona kitu kimoja kikubwa na ambacho ningependa muondoke nacho. Mapato yetu sisi makubwa 2021 katika robo ya pili, ile 10% tunaopeleka kwa vikundi vya tulikuwa napeleka kwa vikundi vya wenye ulemavu, wanawake na vijana, tulikuwa tumetenga hiyo robo bilioni 1 na milioni 39 kwa robo hii moja, ndio hicho kiasi tumetenga. Kwa hiyo tulikuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zinaongoza nchini kwa kuwa na kiwango kikubwa cha makusanyo na kutenga kwa 10% kwa vikundi hivi. Zaidi ya pale, mnachokuja kushuhudia hapa sio pesa zetu, na pesa na ninyi mnazo. Mnachoshuhudia ni uthubutu wa kufanya maamuzi kwa ajili ya wananchi wetu. Miradi mingi sisi tuliyoibuni imejaa uthubutu wetu kwamba tunathubutu kufanya vile. Hatuwezi kuendelea kutegemea serikali kuu katika kutufadhili kila kitu. Hebu leo hizi halmashauri mbili hizi tuangalie mfano kwamba je, pesa ya kutengeneza vyoo kwa ajili ya shule zetu serikali itoe kweli? Serikali itoe fedha kwa ajili ya kuchimba mashimo? Au tunaweza kutumia wananchi wetu, utashi wetu, serikali ikaingia tu pale katika kujazia pale tunapopungukiwa. Kwa kuna vitu ambavyo sisi wenyewe lazima tuongoze, tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya vile. Lakini vya msingi lazima halmashauri zetu ziweze kujitahidi kubuni vyanzo vipya vya mapato, lakini vile vile vyanzo vilivyopo viweze kuimarishwa ili tupate msuli zaidi wa kifedha kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hapa pamoja na juhudi zetu tuna miradi mingine mingi ambayo ni ushirika pamoja na serikali. Laiti mngeweza kupata nafasi ya muda mrefu zaidi, mungetembelea miradi mingi, lakini chonde chonde miradi ambayo msikose kupita ni miradi ya shule za msingi za English medium. Tuna shule moja hapa inaitwa Msangalale. Sio kila kaya zetu zina uwezo wa kupeleka mtoto shule private ambayo inalipwa milioni 1, milioni 2 na kadhalika. Hapa katikati hapa ndio tumechagiza hapa. Shirika la ile TEA, Tanzania Education Authority, pamoja na sisi kwamba tumechagiza fedha nyingine pale. Tuna shule ya msingi ya mchepuo, shule ya mchepuo wa Kiingereza. Hii ni kitega uchumi, na sisi hili tuliliiga Mbeya. Mbeya katika miaka yao miwili mitatu walikuwa na shule ya namna hiyo, lakini katika muda mfupi sana walipata pesa ya kujenga shule nyingine kama hizo.